Mbunge wa jimbo la Mvomero amewataka madereva wanaoendesha gari za wagonjwa yaani ambulance kuacha kubeba mizigo isiyo halali kama bangi na madawa mengine ya kulevya kwenye magari ambayo yamewekwa na serikali kwa lengo la kuwasaidia wananchi.
Gari hii tunategemea itafanya kazi mahususi iliyokusudiwa. Tulikuwa miaka ya nyuma tulikuwa na gari na nyingine ilipata ajali kama sikosei hapa Dakawa, ilikuwa inapeleka bangi ama imetoka inaenda kuchukua bangi, ilikuwa inapeleka ikapata ajali hapo. Wanaamini wakibeba bangi kwenye haya magari hawasimamishwi, wakiwasha kile kingola kile, nyinyi mnajua kuna wagonjwa, kumbe ndani kuna bangi. Sasa dereva gari hii sijui yuko wapi, atanisamehe sana, sio kwamba anasema yeye atabeba bangi, lakini nataka nimtahadharishe, gari hii tusije tukaikuta imekaa baa, dereva anakunywa, gari iko nje. Ama gari hii inatumika kubeba magendo, inasafirisha bangi na magendo mengine. Msije mkamtia aibu Mheshimiwa Rais.
Ameyasema hayo alipokuwa akikabidhi gari la wagonjwa katika kata ya Dakawa, ikiwa ni katika juhudi za serikali za kupambana na vifo vya mama na watoto ambapo hutokea kwa sababu mbalimbali.
Hii ni Land Cruiser kwa ajili ya kubeba wagonjwa na watu wa Dakawa. Mimi na mheshimiwa diwani wenu tumekubaliana tuna kata 30, lakini tunajua kata yetu hii ya Dakawa ina changamoto kubwa sana, kwa sababu pia ndio barabara kubwa ya kwenda Dodoma imepita Dakawa. Ajali na zenyewe ni nyingi, lakini pia wagonjwa na wenyewe ambao wakati fulani wanateseka kupata gari ya wagonjwa ni wengi. Tukakubaliana gari hii tuilete Dakawa, na leo tumeileta Dakawa. Mpigeni makofi Mheshimiwa Rais. Gari hii imeandikwa hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Mvomero. Hii gari itafanya kazi kwenye kata ya Dakawa, lakini pia na maeneo mengine ambayo itahitajika kwenda kufanya kazi, lakini asilimia kubwa gari hii itafanya kazi kwenu.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Dakawa amepongeza serikali kwa hatua hii, kwani wananchi wengi wa kata hiyo wamekuwa na kilio cha muda mrefu. Hata hivyo, ameahidi ataenda kulisimamia gari hilo na litumike kama serikali ilivyopanga.
Kwa maelekezo ya serikali yalipotolewa na Mheshimiwa Rais, kama mbunge wa jimbo la Mvomero, lazima ulikabidhi gari hili kwenye halmashauri kwa dhamana yako, kwa sababu wewe ndio unatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi nakuahidi kama mwenyekiti wa halmashauri, ndio msimamizi mkuu wa kazi zote za halmashauri ya Mvomero, nataka nikuahidi kwamba nimepokea gari hii na itakuwa salama, na maelekezo yote uliyotoa na maelekezo ya serikali tutayazingatia. Hatutoweza kufanya jambo lolote jingine. Nami namuelekeza mkurugenzi kwa swala lolote litakalokuwa tofauti, nafikiri sisi hatutokubaliana nalo. Tutawasimamia watendaji, tutaisimamia idara hiyo ya afya. Haswa kabisa kubwa ni kuhakikisha gari hii inawasaidia wananchi wa Mvomero.
Na mwenyekiti wa halmashauri, nakiri kupokea funguo za hili gari na naahidi kulisimamia ipasavyo na litatumika kwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni. Naomba tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais kuwa bado Mvomero ni yake, aendelee kutukumbuka tena kama fursa ikiwepo, lakini tunashukuru kwa hili. Mvomero ni kubwa na bado tuna uhitaji. Kwa hiyo ikitokea fursa nyingine wasitusahau. Asante.
Bakari Mnonya, mkazi wa Wame Dakawa. Natoa shukrani kubwa sana kwa kitendo tulichokuwa tumekabidhiwa leo, kwa sababu tulikuwa tuna shida kubwa sana na tumepoteza ndugu zetu kwa ajili ya usafiri. Mnaenda kutafuta gari huko, mkija mnakuta mgonjwa akishaondoka. Kwa hiyo kitendo tulichopewa leo hiki cha gari tunashukuru sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru na viongozi wote waliokuwa wamesaidiana kuhusu ratiba hizi mpaka tunapata gari. Shukuru kubwa sana kwa Mama Samia. Samia katupa msaada mkubwa sana kwa kina mama, ataendelea tena miaka 5 tena.
Habiba Rashidi. Tunashukuru sana kupewa hili gari kwa kuja kutusaidia wananchi wa Dakawa. Kweli tulikuwa tuna shida sana, ukiumwa hakuna usafiri, mpaka uwe na hela ndio uchukue gari upeleke hospitalini. Tunamshukuru kutuletea hili gari huyu kiongozi wetu.
Mimi naitwa Rabinisia Charles Mnisi.
Mimi kama mimi tumelipokea hili gari kwa furaha kubwa sana, kiasi ambacho tungekuwa hatuna gari au hatuna gari hili tungepata shida sana, lakini kwa sasa hivi tuna imani kuwa na gari na kuwa kitendea kazi, sisi tunafurahi sana. Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru viongozi wote walioshirikiana ili kutuletea hili gari, na najua litafanya kazi ambayo Mungu ameituma kwetu. Mambo yalikuwa magumu. Tukienda pale wilayani pale, kwa sasa hivi tumeambiwa hili gari tukiwa nalo hatulipi hela, lakini pale wilayani ukienda unaambiwa lipa mpaka utoe hela, nadhani kama shilingi 60,000 hivi ndio mfanye nini gari isafiri. Lakini kwa sasa hivi tumeambiwa hatutatoa kitu, tunawekewa mafuta, kwa hiyo tutakuwa na uhuru.
Kwa taarifa za matukio na ripoti zaidi, usichoke kufuatilia Kunguge TV. Mimi ni Anthony Manuel Mpandula.